Sababu ya pili, tamaduni za kuoa wake wengi.
Ni yapi?
Kwa majina naitwa Agnes. Na support hiyo agenda kwa sababu kulingana na vifo vingi ambavyo vinatokea kwenye ndoa za bibi mmoja, naona ni vizuri wa mwanaume ana agree na wanawake ambao wanataka kuwa nao, kama anaweza wa support aweze kukua nao, ndio vifo viache kukua vingi kwenye ndoa. Asante.
Mimi jina langu ni Helen Wairimu, mimi ni mkaaji wa Nyeri na nina support kabisa hao wanaume waoe wake wengi. Ukiweza kuoa oa wengi, na kama huwezi wachana na wao.
Naam. Asante. Wasikia basi wakazi wa Nyeri ama baadhi tu ya wakazi wa Nyeri wakitoa maoni yao wakisema na Citizen.
But of course, with me, I just think polygamy is good. It's good. In the African culture or anywhere else that you don't want to admit that polygamy is good, there is a thing, a man, you can't have a man all to yourself, like all alone.
What do you mean? Why?
Hello, welcome to this episode of Faces of Kenya. And today we get up close and candid with Robert Kabata, a husband to 18 wives and a father to 32 children.
Kuoa wake wengi kulichangia sana uzao wa Ibrahimu kuongezeka, na kuoa wake wengi kunachangia sana hesabu ya Wabantu kuwa nyingi. Tamaduni hii ya kuoa wake wengi ilianza kukosa nguvu kipindi cha utumwa. Huu utamaduni uliweza kuvunjika kabisa kipindi tena sasa cha ukoloni. Walileta mbinu ya mahubiri, walianza kutafsiri Biblia katika njia iliyo tofauti, kusema ya kwamba kuoa wake wengi ni dhambi. Hilo halikutosha la kusema mitaala ni dhambi, wakaleta swala lingine la uzazi wa mpango. Hawakuishia hilo tu, kisha baadaye wakaleta magonjwa ya zinaa. Hilo halikutosha la magonjwa ya zinaa, wakaleta ukimwi, wakapandikiza ukimwi. Hilo la ugonjwa wa ukimwi halikutosha, wakaleta ugonjwa wa polio, kupooza, watoto wadogo wanapooza. Hilo halikutosha, wakaleta Ebola. Pia wameleta vita, vita katika nchi zetu. Wanashawishi kabila kwa kabila lingine wagombane.
We create the chaos, then we move in and capitalize on that chaos.
Hilo halitoshi. Kwa sasa wameleta corona. Hizi takwimu wanazozitoa kwamba wao wamekufa wengi katika nchi zao, hilo si jambo la kweli. Kuna uongo mwingi ndani yake. Enyi Wabantu, oweni wake wengi. Ni tamaduni za mababu zenu, ni tamaduni kutoka kwa Ibrahimu, ni tamaduni za kuwaongeza ninyi, la sivyo mtakwisha. Na kuoa wake wengi sio dhambi.
Ungekuwa na bibi moja, atalala fofofo tu, ataona maisha ni yake tu, ataona mbusi ako na gari, ako na kila kitu, kwa hivyo atalala. Lakini akiwa na wawili, watatu, wanne, watano, watakimbizana na maisha. But a single one never succeed in life.
Tafakari hayo.